Siku chache baada ya gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati kuanzisha vita dhidi ya ufisadi katika kaunti ya Kisii.
Mnataka tuwaite namna hii ama tuwapeleke kwa ofisi tuongee na wao huko wanionge?
Gavana huyo amefichua njama iliyotumiwa kuiba pesa za wananchi. Kulingana na Arati, afisa mmoja alielekeza afisa mwingine kuweka shilingi 60,000 kwenye kaunti za maafisa 150 wa kukusanya kodi, nia ikiwa ni kufanya pesa zile zionekane kama ni marupurupu.
You guys, you are given per diem, purported to be per diem, ikawekwa kwa akaunti yako, ukaweka akaunti, ukaambiwa urudishe the top, which is around the money which was put into the account is 60,000, urudishe 45.
Baadhi ya maafisa wa idara ya kukusanya kodi walikiri kuwa walirejesha shilingi 45,000 kwa wakubwa wao. Kulingana na Arati, pesa zilizorejeshwa zilitumiwa kuendeleza biashara za watu binafsi.
You guys, you were given 60,000, mkarudisha hiyo pesa.
Your Excellency, were not the two of us, all revenue officers.
All revenue officers. Revenue officers, mama you.
Gavana Arati alisema kuwa atashirikiana na wawakilishi wa wadi ili kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa wafanyikazi wa kaunti ya Kisii watapokea mishahara yao tarehe 5 kila mwezi.
And I'm making arrangement to make sure I've made an arrangement with my MCAs in the assembly to give me a facility through a bank so that in every fifth of new month you'll be receiving your salaries on time.
Kwenye kaunti ya Embu, Gavana Cecily Mbarire alianzisha shughuli ya kusafisha kaunti ya Embu huku akiwarai wananchi kuwajibika ili kunadhifisha kaunti hiyo.
Yetu ya leo ya kuanza kusafisha town ya Embu na kaunti ya Embu. Takataka ni jukumu letu sisi wote.
Gavana Mbarire aidha aliahidi kuwa atafanya kazi pamoja na wawakilishi wadi ili kuhakikisha kuwa mswada wa kudhibiti taka unapitishwa sawia na kuadhibiwa kwa wananchi wanaochafua mazingira.
Tutakuwa tunapeleka mswada katika assembly ambayo itakuwa inaangalia mambo ya solid waste management na pia fines kwa wale ambao watakuwa na chafua town.
Kwenye kaunti ya Kilifi, Gavana Gideon Mung'aro aliahidi kuhakikisha kuwa hospitali zote za kaunti hiyo zinapata dawa za kutosha ili kuwahudumia wananchi vilivyo.
Baada ya siku 100 kila hospitali itakuwa na dawa, na mmeona Malindi tulilipa pesa kwa KEMSA kama wiki iliyopita, na dawa zimeanza kuja hapa, zitaenda mashinani kama tulivyoahidi. Baada ya siku 100 za kwanza kila hospitali itakuwa na dawa.
Magavana wengi kote nchini wameonekana kujizatiti ili kutoa huduma kwa wananchi na kuboresha maisha yao. Brian Mutua, Undugu TV.